Maombi, kanalia kanalia kanalia, unakapeleka mpaka mnasema mupeleke kwa soso awaambie ni nini inaendelea. Soso anasema mnakumbuka marehemu, hebu muite jina la marehemu. Wanapoita ile jina la marehemu, kale kama mtoto kanasema kananyamaza. Wanasema amekubali jina. Inamaanisha ile roho inatoka roho ya mfu. Kumbuka mtu akifa roho yake haiendi, huwa inakaa kwenye anga. Ukifa kabla ya wakati wako, roho yako haiendi. Hakuna mtu akudanganya tumeuawa leo na roho yako ikaenda mbinguni, haiendi. Roho yako inakaa mpaka the appointed time. Soma maandiko. Ile roho wakati umeita mtu mtoto, ile roho ina transfer inaingia ndani ya mtoto, mtoto anatulia. Ile roho inaanza kumanifest ndani ya ule mtoto. Ule mtoto anaanza kukua na character za ule marehemu aliyekufa. Kama marehemu alikuwa na watoto na wanawake 6, bado huyu mtoto unaona kama mtoto kamekuwa ka kijana ka miaka kama 10. Unasikia shuleni kamefungia mtoto, kamefungia mtoto kwa choo, yani kakuna kesi. Kakuna kesi, kamefungia mtoto kwa choo, kamekamatia mwingine chini. Yaani unaambia mama fulani, si ukataze mtoto wako, si ukataze mtoto wako. Kama mtoto kanapenda mambo ya wasichana na kako kadogo. Mnaelewa hiyo kitu? Unapata mtoto ulimuita jina la mtu ambaye alikuwa mlevi. Unaona kijana yako amefika miaka 6, miaka 7, kanachukua makaratasi, kanaweka mawe ndani, kanasokota kama bangi, kanavuta. Unakwambia wacha, wewe unacheka. Mama, ile roho imeanza kupanda ndani ya yule mtoto. Kwa sababu wewe hujui, unaona ni makaratasi kamefunga, kakawakisha, sasa unaona ni kama kanacheza, akachezi. Mulimuita mtu aliyekuwa anavuta bangi na sigara. Huyo mtu ameanza kuamuka ndani yake pole pole. Maana hawezi akapata pesa ya kununua sigara, ule mtu ameanza kuamuka ndani yake pole pole. Unapata ya kwamba umeita mtoto wako jina ya mtu ambaye alikuwa malaya. Unapata kama mtoto ni kasichana kamefika miaka 7, akataki kuvaa rongi, kanataka kuvaa miniskirt. Kama mtoto unaona kako kadogo, kanakwambia mama hii ni tosi. Unapata kamejibana, inamaanisha roho ya msherati imeanza kupanda ndani ya mtoto. If you cannot be careful, utalea ule mtoto, utasikia amefika standard 8 na ameanza kupewa mimba. Why? Unachapa mtoto, kumbe hauelewi ile roho ilitangulia kuingia ndani ya mtoto wakati ulipomuita jina. Usiwahi ita mtoto wako jina ikiwa hujui hilo jina linabeba roho gani. Bwana Yesu sifa. Kwa nini hamuiti watoto Judas? Kwa nini hamuiti watoto Judas? Bwana Yesu sifa. Usiite mtoto jina kwa sababu unamuita jina. Jina linabeba roho. Bwana Yesu sifa. Kwa nini Mungu anabadilishia watu majina? Inamaanisha kuna majina hata usunguke. Kuna watu wamesunguka makanisa mpaka wakachoka. Wakasema pastor, nimeenda, nimeombewa mpaka nikachoka. Jina lako hata uombewe mpaka uwekewe blanketi, hakuna mafanikio mpaka hilo jina libadilishwe kwenye ulimwengu wa kiroho. Mimi mwenyewe nimeuza mayai hapa Nairobi. Nimeombewa, nikaombewa mpaka ikafika mahali nikaona wale wanaanguka chini ndio ni kama ndio wanafunguliwa. Kwa sababu watu waliombewa wanaanguka, mimi sianguki, wanaanguka, mimi sianguki. Siku moja mchungaji akikuja, nikatae mwameniwekelea mkono, si ati ni power ilinipiga. Niliamua nianguke kwa sababu kama hawa wanaanguka ndio wanapokea, wacha nijianguse. Jamani, ukijiangusa bila roho unaumia. Ile kugonga niligonga hapa, nikasema sitawahi anguka hivi. Aliyeanguka katika roho asikii, aliyejiangusha unaumia jamani. Nikaanguka chini nikasikia hapa nyuma ta. Nikasikia ni kama umeisikia unagonga tapa unasikia ndani ya eneo tu. Nikaamuka nikafikiria vile nimesikia tu, ni kama hivyo ndio mambo imefunguka. Hakuna kitu kilifunguka. I remain the same. Bwana apewe sifa. Mpaka wakati mtumishi wa Mungu aliponiambia ya kwamba Bwana na akubadilishie jina. Wakati jina langu lilibadilishwa, mambo yangu yakaanza kuwa rahisi. Kuna watu mko hapa mliitwa jina la Soso ambaye hakuja tauni. Mliitwa jina la babu ambaye hakujenga nyumba, hata kifo chake. Bwana apewe sifa. Nyumba yake ilijengwa akishikwa. Alafu ukaitwa jina la huyo mtu, hauwezi ukafanikiwa mjini. Lazima pia nao ukifa kuna Watu wameitwa jina, unakufa Nairobi, unapelekwa nyumbani. Kabla hujapelekwa nyumbani, nyumba yako inajengwa, inajengwa na ile matofali ya kwanza, unaingizwa kabla haijakauka. Maana jina ulioitwa, huyo mtu hakuwahi jenga nyumba. Halo, kuna mtu ananielewa kweli? Kuna mtu ananielewa? Hata kama unielewi, nielewe tu. Kuna majina ya watu mlioitwa, huyo mtu hakuwahi shika 1 million. Huyo mtu hakuwahi shika 10,000. Kazi zake zilikuwa vibarua peke yake, ukaitwa hilo jina. Ndugu yangu, hilo jina linabeba maroho ya kushindwa. Ndio manake ukiwa hapa Nairobi, kuna mtu atakufa na hajawahi shika 100,000 na aende kwa kaburi. Kwa sababu gani? Lile jina linabeba roho ya limitation. Ukisoma katika kitabu cha Jeremiah 35, unapata watu wanaitwa the sons of Rechabite, wana wa Rekabi. So the sons of Rechabite ni watu walikuwa wameapishwa maagano kwenye majina, wakaambiwa hivi, ili muishi siku nyingi, msijenge nyumba, msipande mizabibu, wala msikunywe divai, na mahali popote mtakwenda mtaishi kwa mahema. So hawa watu wakati Yeremia anakuja kuambia, wakamwambia sawasawa na neno ya Yonadabu mwana wa Rekabi, tuliambiwa hii tukae vizuri ndio tusijenge. Kuna watu wamewekewa maroho ya majina.